Swala la betting, bodi ya ligi na TFF, kwa taarifa ambazo tuko nazo, wanajipanga vibaya mno na itakuwa mbaya sana kwa watu ambao ni familia ya mpira na wanashiriki kwenye kubeti, kwa sababu sasa hivi inaonekana hata hizi mechi za mwisho mwisho sasa hivi mtu anaangalia yuko nafasi gani. Mimi sishuki, sifanyi nini, sichukui kombe, kipindi cha kwanza napigwa
Sichukue kombe. Yaani nipo tu.
Nipo kwenye comfort zone.
chuma tatu. Kuna mechi unaambiwa kuna mechi mpaka sasa zipo zinaendelea, kuna uchunguzi unaendelea.
Mfano.
Utaharibu uchunguzi. Lakini TFF na bodi, moja ya taarifa zilizopo kwamba mwakani kuna uwezekano wa watu wakaanza kukamatwa. Kanuni inatekelezwa kabisa, watu ambao watakuwa wanajihusisha na betting.
Mwakani. Betting.
Tutatafuta hapa mwenyekiti wa bodi, tutaungana naye hapa, mzee wetu Idrisa Nassor Faza. Lakini Kavion, bado sisi waandishi tunayo nafasi kubwa ya kushauri nini kifanyike, lakini tunaposhauri cha kufanyika tufikirie na miundo mbinu ya nchi yetu, betting ilivyo inavyo contribute kwa kiwango kikubwa kwenye sekta yetu ya michezo na kwa ujumla kwenye uchumi.
Kabisa.
Lakini wenzetu huko ambao wameshaendelea, ukijaribu tu kubeti umedabwa.
Yes.
Sasa sisi huku tushauri njia ambayo inaweza ikawa ni rahisi, tusiwapoteze betting, watu wa betting tusiwapoteze, lakini pia watu wa michezo kwenye familia ya michezo usalama uwepo, kwa sababu kusema ukweli
Unavyosema tusiwapoteze watu wa betting unamaanisha nini?
maana yake ni kwamba hizo kampuni ziweze kuwa na faida ya kuweka ligi yetu kwenye makampuni yao. Yaani sije ikajikuta wanaona kama hii ligi hakuna haja tena ya
Kwani umeshampata hewani Father?
afaza bado.
Lazima hili jambo tulijadili kwa muktadha sahihi kidogo.
Ndio.
Kuna betting na kuna upangaji wa matokeo.
Yes.
Sawa. Ligi yetu hapa huwa stori za upangaji matokeo zipo.
Zipo, yes.
Kwa hiyo ambacho unasema hapo kwamba watakiwekea clamp ni wachezaji kubet, sio?
Ambao ni makosa.
Yes, lakini mimi natamani bodi ya ligi waende mbali zaidi, wa address issue ya upangaji wa matokeo kwa ukubwa wake vis-a-vis just betting.
Ndio. Lakini kamanda, unajua upangaji wa matokeo na betting ni kuna kamstari kadogo sana hapo.
Mstari mwembamba.
Very true, lakini ndo mstari upo tayari.
Hata kama kamanda mstari upo, lakini wewe unaweza ukadili na mfano tukaja hapa tukaziba, unaziba watu wasipange matokeo. Alafu watu wanapobeti ni sehemu ya kupanga matokeo.
Kwani mi nataka nikuulize kitu kimoja.
Ndio.
Kwa kumbukumbu zako, kwa umri wako ulionao wa miaka 30, umeanza kufuatilia mpira wa Tanzania seriously in a cerebral way mwaka gani?
Ndio. Miaka sasa ishapita zaidi ya 20.
Unaweza ukanitajia mwaka tu randomly, mwaka ni miaka 20. Kwa hiyo umeanza 2006, sio?
Tuseme 2010.
Miaka zaidi ya hiyo.
Zaidi. Tuseme umeanza mwaka 2000, sio?
Ndio.
Sasa mwaka 2000 kuna kampuni gani ya betting unaoijua ilikuwepo mwaka 2000?
Hakuna.
Hakukua.
Huko ikuwepo.
Kwa sababu Tanzania betting imekuwa established 2003.
Huko ikuwepo kamanda.
Mwaka 2000 wakati huo watu walikuwa na bet casino zaidi.
Yes.
Na kwenye casino kule mechi za ligi kuu hakuna. Lakini nataka nikuulize, mwaka 2000 kulikuwa hakuna upangaji wa matokeo kwenye ligi yetu?
Tulikuwepo.
Wachezaji wamewahi kusimamishwa. Simba iliwahi kuwasimamisha Mwana Mtwa Kiwelo na Ali Yusuf Tiga na marehemu. Wakahamia Yanga kwa sababu ya issue za match fixing. In the 90s hizo issue zimewahi kuwepo. Kwa hiyo ambacho mimi natamani wakiwekee speed governor kwa ukubwa wake, sio betting, ni upangaji wa matokeo.
Kamanda?
Mimi kuna kitu labda
Ndio.
Kwa sababu hilo ndio tatizo kubwa beyond just betting.
ninafikiria.
Betting ni issue ndogo sana.
Mimi kitu ambacho nafikiria.
Wakati sorry Rich.
Yes.
Hilo utalisema. Unajua mimi napishana na Jeff kwenye jambo moja.
Naam.
Upangaji wa matokeo ni lazima kuwepo na watu wa pande zote. Yaani siwezi kupanga matokeo mimi peke yangu. Ushaelewa eh? Yaani upangaji sikiliza, upangaji anaongelea Jeff ni ule wa ushawishi.
Unaweza.
Yaani watu wanashawishi matokeo, lazima kuwepo na hizo pande zote mbili.
Yaani ni script watu wanakaa wanakubaliana kwamba hii mechi bwana hii.
Wanakubaliana ndio. Tunakuja sisi yani huo upangaji ambao umekuwepo labda kuwatokea miaka hiyo ambayo pia imekuwa ikizungumzwa kwenye ligi yetu. Achana na mtu mmoja kukaa tu mimi nataka kufanya hivi. Lakini unajua betting wakati mwingine sio mpaka watu wakae wote. Unaelewa eh? Betting hata mchezaji mmoja Anaweza akaamua kubeti peke yake kwa kuweka tu
Peke yake.
Kwani Juma, mi nataka nikutengenezee tukio.
fedha na yeye na akaruhusu magoli yakaingia. Ndio.
Sawa?
Ndio.
Wewe unacheza TPDC FC.
Ndio.
Inashiriki ligi kuu ya kanda ya Mikocheni.
Ndio.
Sawa? Mimi hapa ni mdau tu, siko kwenye timu hiyo TPDC FC, mimi nipo tu. Lakini mimi na wewe tunajuana. Sawa? Wewe huwezi kuja kubeti kwa kutumia simu yangu. Na ukifanya hivyo nani atajua?
Ndo kama mimi nilichokuwa nataka kuhoji, unaona hicho ambacho umeuliza, ndo mimi nikasema kwamba yani kuna urahisi wa namna, yani hakutakuwa na urahisi wa kujua kwamba nani amebet kuhusiana.
Nani atajua ukifanya hivyo? Sio jambo rahisi.
Yani sio jambo rahisi hata kidogo.
Yani huyu Rich huyu anacheza mpira, anacheza hata kwenye Premier League. Mimi ana ndugu yake ambaye ni mimi niko Mikocheni.
Mfano
Kamanda, tuonesheni jitihada kwanza mpaka watu wafike hatua ya kwenda kwa third party kuchukua simu kwamba watu wana, manake hapa kuna ugumu.
kwani Juma, nisikilize.
Lakini sasa hivi hakuna ugumu, yani sasa hivi urahisi umekuwa, yani
Kiza.
Juma, hivi unafikiri kwa mtu ambaye ana akili ambayo ina work out vizuri, si ndio?
jambo liko wazi. Ndio.
Unafikiri kama ni mchezaji anaweza akajinani mwenyewe, kwa sababu lazima unapofanya kitendo ambacho ni illegal lazima utajua uwe na akili kwamba kuna muda nitakamatwa. Kwa hiyo kuna muda unaweza kutumia mtu mwingine.
Hivi yule
Jambo jepesi kabisa.
Yaani unaweza ukatumia mtu mwingine kwa sababu unajua
Naam.
kamanda, kuna ile kesi ya betting ile ambayo ilitokea barani Ulaya ile
kabisa mimi ninaweza nikakamatwa anytime, lakini ndugu yangu akifanya hivyo.
Yeah.
ambapo
Utakuwa
Lucas Paqueta
ambaye yani kijijini kwao ilikuwa yeye akicheza tu watu wanaweka option ambayo yeye inaenda kutokea na walikuwa
sasa yule si alikuwa alifanya hivyo kizembe. Na sio hiyo tu, mimi nitakuongezea mfano mwingine.
na
Unakumbuka Kieran Trippier?
Kamanda, unasikia kamanda?
Yeah.
Inawezekana ilikuwa ni njia kizembe kwa wenzetu, lakini kibongo bongo, trust me, hiyo isingekaa ijulikane mpaka leo.
kwa sababu kamanda ni
Haiwezi kujulikana kibongo. Mimi nakubaliana na wewe.
Yaani isingekaa ijulikane mpaka leo.
Haiwezi kujulikana.
kwamba watu waanze kufikiria kwamba kwa nini huyu akicheza kijijini kwao wamebeti option hii na ndio inatokea.
Unajua na
Hii njia kwetu sio ya kizembe.
mimi nataka nikutolee mfano mwingine ambao labda Juma utauelewa. Sawa? Kwa mfano kuna mechi kati ya timu A na timu B. Sawa? Watu wa timu A wana conspire na wachezaji wawili kwenye timu B. Sawa, beki na goalkeeper. Wanapewa mzigo wao pale. Sasa ile conspiracy, mimi mchezaji wa timu B napata taarifa kwamba bwana kuna mlungulo umetembea hapa. Sawa, naona kama watu washafanya basi bora na mimi ninufaike. Nakuja kwa Kavion hapa namwambia bwana Kavi, sikiliza. Milioni 5 hii hapa, chukua papa. Hii mechi leo tunafungwa 2-1. Wewe weka nani, weka mzigo milioni 5. Hii nyinyi na bodi yenu ya ligi mnajuaje hapo?
Kwani wenzetu wana kwani
Mta detect vipi? No, I forget about wenzetu. Tuzungumzie muktadha wetu hapa.
kwa sababu tunataka kwenda huko na wenzetu ndo tunakotolea mifano kwa sababu tunaiga vitu vingi kwao.
Yeah.
Ili jambo tunakubaliana linaweza ikachukua muda, lakini kuna jitihada tuanze.
Tuanze.
Yaani sio tunachozungumzia hapa kamanda, tuanze.
Mimi siamini kama hiyo mekaniki. Unajua shida yetu ni kwamba kuna vitu vingi sana huwa tunaviongea, wazungu wanasema we are playing lip service. Sawa, tunaviongea tu lakini havitekelezeki. Sawa.
Kamanda, ngoja.
Kwani issue
Hatujachukuliwa hatua tu kwa ajili ya utekelezaji kamanda.
Juma, sorry, juzi juzi hapa.
Ndio.
sometimes kuna hatua zinachukuliwa ili wewe uone kwamba hatua zinachukuliwa, lakini hizo hatua haziko hata effective.
Ndio.
Mfano mzuri ni issue za marefa. Sawa. Msimu huu Simba anaweza akaukosa ubingwa wa ligi kuu, lakini katika timu tatu ambazo zilikuwa zinawania ubingwa, haipo timu hata katika mechi zinazowahusisha wao kwa wao ambayo imepata hasara ya makosa ya waamuzi kama Simba. Sasa hizo hatua zinazochukuliwa kwa waamuzi zimewasaidiaje?
Juma, mimi labda nikusaidie kitu kimoja.
Ndio. Kavion ndio.
Labda nisaidie kitu kimoja.
Ndio.
Nimejaribu kidogo tu kuangalia kwa tafiti ndogo tu.
Ndio.
Kuna issue moja ya Moses Swaibu. Jeff unakuwa unamfahamu huyo beki mmoja pale nchini Uingereza ambaye yeye alikumbwa na huu mkasa wa upangaji wa matokeo kipindi yuko Championship. Kwa wale ambao wanajiuliza Moses Swaibu ni nani, wakienda YouTube wanaweza kuiona hiyo documentary. Ni kwa vipi waliweza kudetect? Kitu cha kwanza, inawezekana labda bodi ya ligi pamoja na TFF wakawa na ushirikiano mkubwa sana na hizi kampuni za betting.
Kampuni za betting.
Ndio.
Kwa watu ambao wana beti wanafahamu. Unajua kuna mechi ukienda unakuta kama imewekewa kimoto hivi
Yeah.
Kwamba hii hapa kuna possibility ya kushinda.
Kuna hizi ni mechi ambazo watu wengi sana wameweka slot, wameweka pesa zao. Inawezekana wakaweza kudetect hasa kwa hizi mechi za ligi kuu Tanzania bara. Kivipi? Siku moja kabla ya mechi, maanake game nyingi mimi nazionaga zinawekwa siku ya mechi au siku moja baada ya mechi.
Kabla.
Kabla ya siku moja kabla ya mechi. Iwapo mechi ikawa imewekewa pesa nyingi au watu wengi wameenda kubeti kuna ile mechi kwa wakati mmoja, yani ile siku ambayo mechi imewekwa, kumekuwa kuna mkupuo wa hela zinawekwa kuna hiyo mechi, lazima iwekewe red flag Yani uchunguzi uanzie hapo. Ni kwa nini hii mechi imewekwa?
Sasa hicho unachokisema
Malize.
Inawezekana au hiyo mechi kabisa kuna mechi kabla haijaanza au siku ya mechi ukakuta ile mechi imetolewa. Au zile unakuta niliweka yani kuna
Kuna mechi hapa hapa Bongo pia zisha kutolewa. Watu wanashangaa mbona hii option watu wengi wamebeti, watu wengi, yani kuna nini kwenye option afu ngumu.
Sasa kwa mfano kwanza kabisa hicho unachokisema wewe, mimi naamini mamlaka zetu za mpira hawana hiyo mechanism ya kudetect hicho kitu, kwa sababu wewe unachokiongelea ni kitu ambacho kinafanywa na kampuni za betting wao wenyewe ndani, kwa sababu wale wanafanya biashara.
Yes.
Sawa. Kwa hiyo sometimes wana intelligence na wanajua nini kinachoendelea, kwa sababu you can't invest hela zote hizo alafu uwe huna njia ya kusafeguard investment yako.
Kabisa.
Sawa. Kwa hiyo ziko njia nyingi. Kwa mfano mechi inaweza ikawa unajua kabisa kwamba hii mechi bwana itavutia watu wengi. Unakuta hiyo mechi labda inawekwa kwenye orodha nusu saa kabla ya mechi au 1 hour ama haiwekwi kabisa. Sawa. Lakini ambacho najaribu kukwambia ni kwamba tuko kwenye level ambayo match fixing inaweza ikatokea kwenye mazingira ambayo huna cha kufanya. Kwa mfano mwaka 2014 kabla ya mechi ya Cameroon na Brazil, Wilson Raj Perumal alisema kwamba kwenye hii mechi kuna kadi nyekundu ya kizembe itatokea.
Kwa Cameroon. Song ndo alipata.
Aliipata Alex Song.
Alex Song.
Sawa, yeye Wilson Raj Perumal alijuaje kwamba kuna kadi nyekundu itatoka? Aliota usiku. Ilikuwa ni mechi ya Brazil na Croatia ile kama unakumbuka.
Yeah.
Sawa. Kwa hiyo kama kwenye level hiyo ya World Cup hicho kitu kinatokea, wewe hapa Dar es Salaam kwenye ligi kuu, yani mimi ambacho natamani wa ni convince hawa watu wa mamlaka za mpira na mambo mengineyo ni watakuwa na mechanism gani ya kugundua kitu kinachoendelea.
Lakini kamanda,
Na once watakaponi convince hivyo, mimi nitawauliza naam.
na ndio maana kamanda, sisi tunayo room ya kushauri kwa sababu watu wanatusikiliza, kwa maana wao pia wanategemea wakati mwingine wapate mawazo ya kwetu.
Mimi na kamanda tutasubiri kwa hamu na gamu.
Yeah.
Mimi sitaki kuamini kwamba hata huko Uingereza kwamba bado ndugu wa hao wachezaji hawabeti. Bado watakuwa tu wanabeti, lakini
Mfano mzuri ni Kieran Trippier. Kieran Trippier alimpa tip shemeji yake kwamba bana, mimi niko karibu kukamilisha transfer ya kwenda Atletico Madrid. Yule bwana akaweka mzigo. Sema yeye alifanya kizembe sana kwa sababu kwanza anajulikana kwamba ni shemeji wa Kieran Trippier na akamsababishia matatizo shemeji yake wakati mwingine.
kwa hiyo point ya mzigo, yes.
Kamanda Juma, unajua kwa wenzetu sisi sio kesi moja wala kesi mbili zimetokea.
Ndio.
Ni kesi nyingi.
Ndio.
Maana yake ni kwamba inafikia stage hadi wachezaji wanajua by any means mimi nitakuja kujulikana tuna bet. Mfano sakata la Nicolo Fagioli na huyu Sandro Tonali. Nakumbuka Fagioli mwenyewe anasema Tonali ndo alinifundisha mimi kufanyaje? Kubeti, na akafungiwa kweli.
No, lakini wale walikuwa hawabeti kwenye mechi. Au walikuwa wanabeti kwenye mechi.
Sijajua, lakini
Walikuwa wanacheza michezo mingine ambayo inahusisha betting.
no, mimi vyovyote vile, but I think na tunarudi pale pale kwamba ni issue ya betting.
Yeah.
Lakini huyu mtu alisema kabisa mwenzangu amenifundisha kubeti na wakafungiwa. Issue ya Lucas Paqueta ilizima hadi usajili kwenda Man City.
Yeah.
Issue ya Kieran Trippier pia hapo. Kwa hiyo unakuta kwa miaka ya karibuni tumepata incidents kama 4 tu za betting za wachezaji. Kwa hiyo kwa wenzetu ni ngumu kwa sababu by any means utakuja kujulikana tu kwa sababu masakata anachukua nafasi na uchunguzi unafanyika kwa muda mrefu. Kitu ambacho mimi naungana na kamanda hapa ni kwamba sisi watakuwa na mechanism ya namna gani kugundua watu wana beti,
Kuna njia ambazo sisi tunaweza tukatumia.
ambapo sasa hizo njia ndio unaweza kuzitaja na sisi tuone kama zinaweza zika work out.
Ndio maana mimi njia namba moja, kwa sababu ya ugumu wa hayo mazingira mnayozungumzia, nakubaliana na ninyi kwa sababu sisi bado kudetect hivyo,
Yes.
Hatujafika huko.
yani kuna sehemu hatujafika. Na kwa research niliyofanya, hata kuna siku tulifanya kipindi na mtu hapo wa betting. Kampuni za betting zinapata faida ndogo sana kwenye ligi yetu.
Of course.
Yani odds wakiweka hapo si mechi ngapi? Kwanza watu wanabeti, kuna mechi chache sana.
Sababu kwa mfano kampuni nyingi sasa hivi mechi za KMC hawaweki.
Ndio hawaweki. Sasa maana yake ni kwamba
Maana unajua tu hawa watu wanaenda kufungwa.
kama kampuni bado hazi generate fedha nyingi kupitia ligi yetu, wanatengeneza, na sisi tumeanza kamanda kubeti ligi za nje hata kabla ligi yetu haijaingia, na tunapenda mpaka leo.
Yes. Yes.
Mimi ninachoweza kushauri, bado hatuna teknolojia ambayo inaweza ikadetect watu wanaobeti ambao ni wanafamilia.
Hatuna.
Tuondoe ligi kwenye bet, ligi yetu kwenye betting.
Sasa hiyo mimi ndo napinga kabisa kwa sababu nani Juma, wewe uwezi ukasema kwamba wewe umpendi kuku afu mayai yake unayapenda.
Afu ngoja Juma.
Ukiwa unamaanisha nini sasa hapa?
Sawa.
Nataka nijue maana yake ni nini.
Hela za kampuni za betting mnazichukua kwenye udhamini afu wao wasifanye biashara.
Kwenye udhamini, kwani wale wamedhamini ili nyinyi mbeti?
Kwa no, ambayo mileage ni pamoja na visibility yao na watu waendelee kubeti kupitia kampuni yao.
Wanadhamini ili wapate mileage wafanye biashara. Sasa huwezi kuwapangia, yani ndo ile nani Juma tunasema kwamba wewe huwezi kutuambia leo hii kwamba wewe uli kitimoto unapenda mchuzi wake.
Ndio. Kwani ligi zote duniani zipo kwenye nani? Kwenye makampuni ya betting?
Sasa Juma.
Naomba unijibu.
No, not every league.
Hapana, kwani si ligi ya Zanzibar pia haipo?
Hizo ambao ligi ya Zanzibar
Sawa.
Ipo.
ipo. Na hakuna kitu ambacho wao wanaweza kufanya isiwepo.
Sawa. Ligi zote duniani zipo kwenye kampuni za betting?
Nyingi, 95% ya
Mimi Juma.
Sasa
Lakini zipo ambazo hazipo.
ligi duniani zipo.
Juma.
Sasa hizo ambazo hazipo ni kampuni ya betting yenyewe imeamua kwamba bana mimi sina mpango na hii, lakini sio kwamba hao wenye ligi yao kuna kitu wamefanya kuzuia mechi zao zisiwe.
Alafu kingine kamanda.
Lakini wakizuia inawezekana kutokuwepo.
Juma.
Juma, hiyo njia ambayo unaizungumza wewe ya kuzuia hizi timu zisiweke kwenye makampuni ya betting, hiyo ni njia ndogo sana Juma. Sawa. Kamanda alikuwa anakuuliza, alikutolea mfano kuhusiana na miaka 2000 kabla betting haijafa. Kwa sababu lengo ni kukomesha upangaji wa matokeo pamoja na hizo issue za betting, si ndio?
Yeah.
Kwa hao watu wana njia nyingine za kukutana huko. Kwa ligi haiwezi kuwa solved na huo mchongo.
Na mimi kitu tu ambacho nasisitiza Ashraf ni kimoja, kwamba hii ligi yetu imekuwa na story za match fixing kwa muda mrefu ambazo ziko mbali kabisa na betting.
Sahihi.
Sawa? Wewe ukitaka vizuri watafute Azam wale waulize. Kuna wakati Azam walikuwa na sakata la match fixing na kuna wachezaji walifungiwa.
Kwani
Waulize ile kesi mwisho wake ulikuwa nini?
kamanda au
Pale utajua kwamba sisi dhamira tunayo au tunazungumza maneno ili tuonekane.
viongozi wa TFF viongozi wa TFF mna uhakika nao hawanufaiki kwenye betting?
Kwenye nini? Kunufaika kwa maana ya kubeti ama kunufaika kwa maana match fixing, Kunufaika
Kwani mimi naongelea nini? Yes. Hizo hizo ambazo
sasa kama wanabeti si ndio hii tunaongea sasa, hilo jambo ni baya.
wao tunataka kumake sheria. Wao hawashiriki, tuna uhakika hawashiriki.
Kwa nafikiri hizi sheria zote zilizoko hapa nchi hii watu hawahusiki. Si wapo tu na ndio zipo.
Ndio maana nakwambia kuna huu mchakato utakuwa mgumu kwa sababu sio kila mmoja atakuwa katika mrengo sawa kimawazo.
Alafu pia kitu kingine Richi, ni bora kwanza wangefanyia kazi hizo mechanism, wapate uhakika kabisa kwamba nao tuna njia sahihi ya kuzuia hiki kitu, ndio waje watuambie instead of kuja kutuambia dhamira ambayo katika hali ya kawaida tunaona kabisa haiwezekani.
Mimi naona watakaa miaka 10 wakiwa wanafikiria kuleta utaratibu ambao utazuia hizi
Kufanyaje?
Lakini bwana Rich na Kamanda, mimi nawaambia kabisa.
nani zisio kwenye betting. Naona washughulikie swala la upangaji wa matokeo kama mpaka leo halijamalizika.
Mimi nawaambia kabisa. Sikilize.
Wapambane na hilo alafu betting ndo zifuate.
Unajua Rich, mimi nataka nikutolee mfano. Wewe leo hii unaweza ukapeleka kesi ukapata ushahidi wako, kwa mfano ukatumia njia zako. Bwana, mimi kuna upangaji wa matokeo nimeuona, sawa. Ile kesi ikaja ikakugeukia wewe, ukaambiwa kwamba bwana, huu ushahidi ulikuwa hauna warrant ya kuupata huu ushahidi.
Na ndio maana watu wengi kamanda huwa hawataki kwenda kutoa ushuhuda. Kwa sababu gani?
Sasa unajua
Wanajua kwamba hawatakuwa salama. Industry haiko protected Juma.
Wewe Benjamin Asukile kuna interview yake alizungumza, nani huyu Kabwili, kuna maneno amewahi kuzungumza, Shabani Kado, jamaa wetu Nsajobu, uliwahi kusikia kuna chochote kilifanyika?
Kawili. Tena yule
Yani
Basi sasa kama wote mnaamini hili jambo haliwezekaniki, manake mmehalalisha watu waendelee kubeti na timu zibeti.
Juma, ngoja kwanza hapo.
Tunaangalia mechanism za ufanyaji wa kazi kwenye issue serious kama hizi.
Juma. Usiliweke hivyo. Lengo letu wote hapa ni hilo jambo lisiwepo kwenye mpira. Lakini tunajaribu kuhoji mechanism za kuliendea.
Kuna ligi, kwa mfano ligi ya South Africa.
Kama mekanizmu haipo itolewe kwanza mpaka mekanizmu ipatikane.
Sawa.
Kuanza ni jambo jema.
Kuna ligi kwa mfano ya South Africa msimu huu uliopita huu. Kuna timu Mamelodi Sundowns ina goalkeeper wao yuko kwa mkopo kwenye klabu inaitwa Siwelele. Mamelodi Sundowns wanawania ubingwa dhidi ya Orlando Pirates. Siwelele anacheza na Orlando Pirates, yule bwana goalkeeper anakuwa man of the match, ana make save 7. Sawa. Na Mamelodi Sundowns wana utaratibu, siku akicheza na timu ambayo ina mchezaji wao kwa mkopo, yule mchezaji hachezi. Lakini kuelekea mwishoni mwa ligi msimu huu Mamelodi wana mechi na Siwelele, for the first time yule jamaa akacheza na ile mechi akafunga goli 7.
Match fixing. Nataka nigusie kitu kimoja. Nataka nigusie.
Hiyo ni South Africa ujue. Wale na mimi sijasema kwamba kuna match fixing, lakini wewe mwenyewe utabaki na maoni yako ya hapo nini ambacho unaona kimeendelea.
Sasa kama utaratibu ni kwamba mchezaji wao akienda sehemu kwa mkopo acheze, afu hiyo mechi kacheza na kafungwa goli 7.
Juma, match fixing.
Tunakaa mlango wa nyuma kamanda.
Sasa sisi tuna mechanism gani ya kuzuia scenario kama hiyo kwenye ligi yetu hapa? Hebu nisaidie.
Sisi hapa tujaonesha kamanda njia yoyote, achana na kwa sababu sisi hatutaweza kuzuia hicho kitu kwa asilimia hata 90, lakini watu waoneshe jitihada kwamba at least hata mtu anataka kufanya jambo aone kuna jambo hapa litanikuta. Lakini sasa hivi hali iliyopo, mimi nakwambia kamanda, mechi mbili, mechi ya kwanza tulikuwa pale ndani, nilikuwa na kina Magunga pale. Simu mimi napigiwa simu pale.
Nilikuwepo pale.
Ulikuwepo pale? Naambiwaje?
Alikuwa anakuambia kwamba ubeti na akawa anakupa na matokeo ya hiyo mechi anavyoenda kuwa.
Ndio. Na yakawa hivyo hivyo.
Hivyo hivyo. Mechi ya ligi kuu hiyo.
Sasa nyinyi mtatusaidia.
Na tena no, sikiliza, tunakwambia sikiliza.
Ngoja sikia. Huyu hapa.
Nyinyi ndo
Sisi tutakuwa ni kama hao wakina Sukile. Sikiliza, hao wakina Sukile, wakina nani ambao waliwahi kuzungumza kitu kama hichi.
Tena mimi niliogopa na nikasema siendi kuchambua hii mechi mimi on air.
Wenye mamlaka sasa. Kwa sababu sisi mimi nitapata pesa kamanda, lakini kwenye upande wa pili sisi tunazungumzia ligi yenye ligi bora, tunahitaji kuona vitu.
Yeah.
Kuna mechi imechezwa hapo, unaona kabisa kichwa cha kawaida watu wamepiga na kuna wachezaji zaidi ya watatu kwenye goli na mpira unawapita. Na sasa hivi ukienda deep zaidi, viongozi watu wanalipa mishahara kupitia betting. Watu ndio kama
Sasa unajua Juma, mimi huu mjadala unakoelekea napapenda sana. Katika hali ya kawaida,
Twende huko huko.
ndio.
siku ambayo unajua kuna vitu kwenye ligi yetu hapa vinakufikirisha. Sawa. Mtu anaweza akawa ni mmiliki wa timu A lakini yuko kwenye board of trustees kwenye timu B. Sawa. Mimi siku ambayo bodi ya ligi na mamlaka zitafanyia kazi kitu kama hiki, nita take seriously wakiongelea habari za
Basi.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.